La Mungu na kuliishi. Mambo ya kuzingatia unapotimiza kusudi la Mungu na kuliishi. Kuna mambo sitafanya kwa sababu nimerahisishiwa. Mojawapo ni tafsiri ya neno kusudi. Kanoni ameeleza vizuri sana kwamba kusudi ni lengo maalum la kuumba kwa mtu. Lakini mimi pia nitaongeza kitu kidogo kwamba kusudi la Mungu ni matarajio ya Mungu ndani ya mtu ambayo kwa hayo mtu amekuwepo. Kusudi la Mungu ni matarajio ya Mungu ndani ya mtu ambayo kwa sababu ya hayo matarajio mtu amekuwepo. Au kusudi la Mungu ni yale yaliyoandikwa mbinguni kukuhusu. Ni yale yaliyoandikwa mbinguni kukuhusu. Na mimi niwaambie tulioko hapa, hili somo lisingefaa kufundishwa sasa. Labda mwanadamu angefundishwa before hajazaliwa, kwa sababu maisha hayana gia ya reverse. Lakini ni mawazo yangu kwamba labda jambo hili lingefundishwa kabla hujazaliwa. Kwa hiyo ukizaliwa unaanza kujitafuta kuishi na kutimiza kusudi la Mungu, sababu ndiyo sababu ya kuumbwa kwako. Kama vile Wachina wanavyotutengenezea hivi vitu, hawawezi kukupa bila kitabu chake. Kitabu kinaeleza hicho kitu utakitumiaje. Kila mtu aliyoko hapa before hajazaliwa, kulingana na Yeremia 1:4, before haujaumbwa tumboni kwa mama yako ulijulikana. Ulijulikanaje? Ukujulikana kama mtoto, kama Mnyakyusa, hayo ni mambo ya duniani huko. Ukujulikana kama una mateke. Ulijulikana kwa sababu ya kile ulichobebeshwa. Ndicho Mungu anachomwambia Yeremia kwamba kabla haujazaliwa, kabla haujaumbwa tumboni mwa mama yako, huku mbinguni tulikaa tukakubaliana kwamba wewe ni nabii wa mataifa. Before hujazaliwa, wewe ni nabii wa mataifa. Kwa hiyo umezaliwa uende kwa kila mtu utakayetumwa, ukaseme kila jambo unaloambiwa na usiseme kila unachokitaka. La Yeremia alisema anachokitaka, alisema mimi ni mtoto. Mungu akamwambia usiseme. Kwa hiyo unaweza ukaona somo hili wakati mwingine haitoshi kusikia kutoka kwa watu. Nilikuwa namuona Kanoni ni kama anarudia yale maneno, mnanielewa, anatamani kama angekukamata hivi sijui ya kufanyeje. Haleluya! Kwa hiyo kusudi la Mungu kwangu ni yale uliyoandikiwa kukuhusu, na kila mmoja ameandikiwa. Amen. Na pengine nyinyi mnasoma kitabu cha Ufunuo kinasema, kisha nikaona vitabu vinafunuliwa. Hivi unaishi ili yaandikwe ama yaliandikwa ili uishi? Unaishi ili yaandikwe ama yaliandikwa ili uishi? Mungu asubiri uishi sasa ndo aandike. Alishakuandikia, alishajua wewe ni nani, alishajua utaishije, alishajua utatokea kama nani kwenye wakati huu, na ana sababu nzuri kuliko zako, na anafahamu wewe ni nani. Mbinguni wanakujua, au kutokea bahati mbaya, wamekaa kikao, wamekubaliana kwamba anazaliwa mwanamke kwa Wapogoro, kwa Wanyakyusa, kwa Wandali, kwa Wakaguru, kwa Wahindi, kwa nani, akabebe 1, 2, 3. Hivi kama ni wewe ulikaliwa kikao mbinguni na umetokea, si ujipigie makofi? Haleluya. Na wakati mwingine ukisikia hili somo unatakiwa ujiulize mara mbili mbili. Hivi tafsiri za watu walioko duniani wanaokutafsiri na ile tafsiri iliyoko mbinguni, ipi unachagua?
Saa hii umechoka kwa tafsiri ya mbinguni au ya wale uliokaa nao? Hivi saa hii mpaka unajiweka nyuma nyuma katika kila jambo, ni kwa sababu mbinguni ndio wanavyokuona au kuna watu wanakuona hivi? Kusudi la Mungu ni malengo maalum. Mbinguni wana malengo maalum, lengo kuu la kuumbwa kwako. Kwa mimi ninayo mambo hapa kadhaa ya kuzingatia unapotimiza na kuliishi kusudi la Mungu. Jambo la kwanza la kuzingatia ni mahusiano yako na Mungu. Mahusiano yako na Mungu. Jambo la kwanza la kuzingatia ili kutimiza na kuishi kusudi la Mungu ni mahusiano yako na Mungu. Nitatumia mfano huu alafu nitakwambia. Kitabu cha Mwanzo 37. Kitabu cha Mwanzo 37. Nitasoma mstari wa 3, unasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao amempenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Mahusiano yako na Mungu jambo muhimu sana, jambo muhimu sana la kwanza la kuzingatia kwa mtu aliyoko kwenye mfungo huu wa tatu kavu, aliyoko duniani leo na ana shauku kubwa ya kutimiza kusudi la Mungu. Kwangu mimi, jambo la kwanza la kuzingatia ambalo nalisikia moyoni mwangu ni mahusiano ya huyo mtu, yangu mimi na Mungu. Na ninaomba usikie kwa uzito tofauti tunapozungumza juu ya mahusiano yako na Mungu. Mimi sina shida na vile unavyoimba ukiwa hapa, sina na shida na vile ambavyo unarukaruka, lakini nazungumzia mahusiano yako na Mungu. Mungu, tukikuacha wewe na Mungu, wewe peke yako na Mungu, mnafahamiana, mnahusiana. Na mahusiano yako ya aina mbili, kuna mahusiano mazuri na mahusiano mabaya, si ndio? Tukikuacha wewe na Mungu, kanoni haipo, tatu kavu haipo, uko kazini kwako, uko wapi, mahusiano yako na Mungu yako. Moja ya changamoto tulionayo leo, kikwazo cha wazi kinachotukwamisha mara nyingi kutimiza na kuishi kusudi la Mungu, sio wachawi, sio majini makata, sio maimuna wa baharini, ni mahusiano yetu na Mungu. Alisema vizuri mtumishi wa Mungu kwamba wako watu wanaomba toba kama hongo, anataka Mungu akuvushe kwenye kitu fulani, na kwa sababu anajua ana bad relationship na Mungu wake, hawezi kwenda kwa Mungu na confidence. Anajua alivyo mwizi, alivyo takataka ya shetani, anajua kwa namna ambavyo ameishi maisha batili. Akienda kwa Mungu hapo anababaisha. Yaani anajua kama kanuni atamwacha abaki yeye na Mungu, cha kuambulia ambulia labda makofi, kwa sababu hana mahusiano binafsi na Mungu. Nasikia niwaambie, kuna mambo utafundishwa Kuna mambo utaambiwa, lakini tukifika kwenye kuliishi kusudi na kutimiza kusudi la Mungu, mwalimu huwa anakuwa Mungu mwenyewe, na anafanya mwenyewe michoro yake na kila kitu anafanya mwenyewe. Kitakachokusaidia kuvuka sio nani amekuombea kwa sauti kubwa, mahusiano yako na Mungu wewe binafsi yako. Haleluya, haleluya. Ndio maana na naposema mahusiano yako na Mungu, unajua Mungu akija akajifunua kwa watu kwa sababu ya wana mahusiano naye, sio? Anajidhihirisha kwao, anajiweka wazi kwao, anaongea nao, ni kwa sababu ana mahusiano. Nimekusomea kitabu cha Mwanzo, kinaeleza mtoto aliyezaliwa wa 11 kwenye familia ya Yakobo, wa kwanza kwenye tumbo la Raheli. Huyu alikuwa mdogo machoni mwa ndugu zake, na ndio maana maandiko ukisoma mstari wa pili ule unaeleza kwamba huyu jamaa alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Silpa waliokuwa vijakazi, baadaye wakaolewa na baba yao na wakazaa wakapata watoto. Hawa hawakuwa jamii nzuri, lilikuwa genge la wahalifu. Ninyi mnafahamu watoto wa Yakobo walivyokuwa, lilikuwa genge la wahalifu, ndio maana hawakuogopa kuwa ndugu yao. Lakini huyu kijana mdogo, Biblia inaeleza wazi kabisa, alitunza mahusiano na baba yake, alimpelekea taarifa mbaya za ndugu zake. Tendo lile lilimweka karibu na baba. Baba alimpenda sana kuliko ndugu zake. Alafu mimi ninachopenda ni lile vazi alilomshonea. Alimshonea vazi. Sikiliza nikueleze hapa, mahusiano yako na Mungu yatabadilisha muonekano wako, yatakutengenezea vazi, kwa sababu Yesu alipokuja pale msalabani alitutengenezea vazi la wokovu. Ukiwa na mahusiano na Mungu binafsi, maanake wewe una Kristo ndani, maanake wewe umeokoka, maanake wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe unalo vazi linalokutofautisha. Wewe unayo kanzu ambayo inatoka kwenye vilindi vya upendo wa Baba, na hiyo imepatikana msalabani, na hiyo sio ya uchwara, sio feki, ni original, inatoka kwenye upendo wa Baba. Hivi wenye mavazi yetu ya Baba tungejipigia makofi hapa. Kama hauna vazi la Baba, sikiliza nikwambie, yanapatikana hapa bure, yanapatikana sio kwa 20,000, maamuzi tu. Haleluya, haleluya. Kuliishi kusudi la Mungu kuna dai mahusiano. Unataka tusemeje sasa? Unatimiza kusudi la Mungu, unatoka kwenye tatu kavu, unataka kuridhisha jirani tena na wewe wavaa dela, wavua dela tena, unasema mwaka wa kutimiza kusudi la Bwana. Hapana, inadai mahusiano yako na Mungu. Na kwenye mahusiano na Mungu usitoe ufahamu kichwani, fikiria vizuri, wala usishangilie, fikiria, nenda moyoni mwako, tizame Mungu anavyokujua wewe. Haleluya, haleluya. Kule kuhusiana kwa Yusufu na baba kulimpa vazi. Vazi ile lilimtofautisha na lile genge la wahalifu. Yeyote aliyoko kwenye mfuko huu, kama Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyu ana vazi linalomtofautisha. Huyu tukimweka na wachungaji wenzake ana tofauti, yeye ni tofauti. Tukimweka na wainjilisti yeye ni tofauti. Tukimweka na waumini yeye ni tofauti. Ana muonekano unaomtofautisha.
Mwangalie jirani yako, mwambie wewe uhusiano wako na Mungu umekaje? Na mahusiano sio swala la kelele, ni swala la kanuni. Mahusiano yanajengwa, mahusiano yana muda, mahusiano yana vitu kadhaa, mahusiano yana kuaminiana, mahusiano yana kutii. Mahusiano yako na Mungu yako. Watu wa Mungu, haleluya. Hivi nafasi kama hii ya sisi kukaa na Mungu na kujichunguza vizuri vizuri tutaipata wapi? Na hapa ndio mahali ambapo hata kama wewe unaonaga uvivu kutubu, tubu tu. Hivi ule wokovu wa zamani tumeokoka sisi uko wapi ule? Simama tu sema Bwana asifiwe, mimi mwizi, kwa sababu unatafuta kuitimiza kusudi la Bwana, unatafuta kumpendeza na kuliishi kusudi la Bwana. Acha kutembea na maisha feki. Na unajua kama mtu hana mahusiano mazuri na Mungu, huyu ni feki. Atajiombesha feki. Anajiongelesha, anajua Mungu sio baba yake. Anajiongelesha, anajua mahusiano yake ni mabaya na Mungu. Na niwaambie watu wa Mungu, niwaambie. Sijui tutaona kule mbele, tutaona. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea, sitaki kusoma. Unaona shetani alivyoyawinda haya mahusiano, alivyoingia kati kuvuruga. Yeye alikuwa anajua jambo moja tu, akivuruga mahusiano yako na Mungu, amevuruga kusudi ulilobebeshwa, amevuruga na kile ulichobeba, amevuruga chote ulichobeba. Na ndio maana alienda kwa Adam na Hawa. Na sijui nilisema wapi, shetani alikuwa anafahamu akivuruga uhusiano walionao Adam na Hawa na Mungu, atakuwa amevuruga na lile kusudi na lile lengo kubwa maalum ambalo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu. Inawezekana unaona ni rahisi kuvurugika kwa mahusiano yako na Mungu, lakini ungejua unachokiharibu, ungejua unachokivuruga, ungejua unachokivuruga, wala usingejisifia ufahamiki, wala usingejisifia hujulikani, wala usingejisifia hawakuoni. Jitizame na Mungu, unahusiano gani? Aliwavuruga na alivuruga mahusiano yao, wakavuliwa lile vazi la utukufu, wakaonekana wako uchi, wakaonekana hawana mtetezi, wakaonekana wanakimbia ovyo ovyo, wanatafuta kujistiri na majani, wanatumia plani zao bila Mungu, wanatumia mipango yao bila Mungu. Kwa nini? Mahusiano yamevurugika. Hawakai pale wanapongojeaga waulize swali kwamba Mungu, tumekutana na shida. Unafikiri waliwahi kutana na labda ile waliwahi kutana na nyingine wakangoja, lakini wamevuruga mahusiano, hawawezi tena. Ukiangalia dunia leo, ukiliangalia kanisa leo, ukiwaangalia waombaji leo, ukiangalia watumishi leo, ukituangalia wachungaji leo, ukiangalia kanisa loko duniani leo, kitu gani kinatokea? Unaona mvunjiko mkubwa baina ya hao watu na Mungu wao wa kimahusiano, na kwa sababu hiyo wanajaribu hata kuondoka kwenye njia za kawaida za neno la Mungu kumtafuta Mungu. Wanajaribu kutumia hata njia zingine ambazo wanajua hizi si zile ambazo Mungu anataka. Wanajaribu kuwekeza imani kwenye vitu vingine wala sio kwenye jina la Yesu. Kwa nini? Mahusiano yao na Mungu yamevunjika. Kwa Mungu wao sio watoto tena, kwa Mungu wao hawana vazi tena. Lakini mimi ninasema walioko ndani ya mfungo huu watapokea vazi kwa jina la Yesu Kristo. Haya mahusiano hata kama shetani aliyavuruga.
Yako na Mungu ni moja ya vitu vinavyokuwekea beria, kikwazo. Hata shetani ana nguvu katika uovu wetu, ana nguvu katika ujinga wetu, ana nguvu katika utele wa kukosa maarifa. Tukiwa karibu na Mungu, ndio maana tunaambiwa mkaribieni Bwana, mpingeni. Mungu akiwa baba yako wewe huna shida. Ukiwa lile vazi lile haliingii korona, lile vazi haliingii wachawi wakilenga lile vazi, uko salama, maana una vazi la wokovu. Lile vazi hata kanza ikidunda inadunda tu. Kwa nini una vazi? Na lile vazi hauvalishwi bure. Unapovaa lile, safari ya kutimiza kusudi la Bwana inaanza. Haleluya, haleluya! Safari ya kutimiza kusudi la Bwana inaanza. Kwa nini? Umevalishwa na mbinguni. Hawawezi kutimiza kusudi la Bwana ndani yako. Na hayo mavazi ya Dubai wanataka uvae vya mbinguni. Haleluya! Muonekano lazima utengenezwe mbinguni, sio na saluni za bongo. Hapana, kuna muonekano wa kwako. Unakaa na Baba mbinguni, akikuvalisha, wakikutazama wanasema naam, hili jamani, made in mbinguni, hili sio la dunia hii, hili sio la kawaida. Haleluya! Na Mungu haombi, Mungu hali rushwa, hakuna janja janja. Nategemea unatokea kona gani. Inawezekana unafikiri hata Mungu anaweza akala rushwa, sababu kila mahali wewe umepenya kwa. Tuachane na huko. Bwana asifiwe. Jambo la pili la kuzingatia, ninasikia mzigo wa maombi sana ndani yangu, yaani natamani uelewe. Jambo la pili la kuzingatia ili utimize na kuishi kusudi la Mungu, weka bidii kujua ulioandikiwa ili uyaishi. Weka bidii. Nasema weka bidii, na maanisha weka bidii kujua ulioandikiwa ili uyaishi. Naomba turudie kusoma tena kitabu cha Yeremia. Yeremia 1, Yeremia 1 mstari wa 4. Weka bidii. Weka bidii kujua ulioandikiwa. Weka bidii kujua ulioandikiwa ili uyaishi. Yeremia 1:4 na kuendelea. Biblia inasema neno la Bwana lilinijia. Ukumbuke tu kwamba hizi habari anasema mwenyewe Yeremia. Sawa? Hizi ni mwenyewe ndo anajieleza, na anajieleza baada ya kuwa ameanza kuishi yale aliyoandikiwa. Kwa hiyo anatoa taarifa, ni kama ushuhuda wake. Ngoja tusome tena, usikilize vizuri. Neno la Bwana lilinijia. Si unaona ni yeye anayesema kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nalikuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema. Anaeleza mambo yaliyopita ambayo yamempata mwenyewe, anawaeleza watu. Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nao nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana asifiwe. Jenga bidii, bidii, bidii.
Bidii ya nini? Ya kujua ulioandikiwa. Tumekubaliana kabisa, yako mambo wewe umeandikiwa. Kuna namna mbinguni wanakufahamu. Before hujaumbwa, yako mambo yameandikwa kuhusu wewe. Yako mambo yanajulikana kwamba wewe ni nani. Sasa weka bidii. Na unaniambia mtumishi, sasa nafanyaje bidii gani? Mimi ninakumbuka kama miaka 8 au 9 iliyopita nikiwa chuoni nilikuwa ninaenda chepo kuomba kwa miezi 9 kila siku saa 9 usiku. Na nilipokuwa naenda chepo nilikuwa napiga magoti pale mbele madhabahu. Na nilikuwa nasikia upako wa kuomba sana, lakini nafikiri huyu vipande 20. Wakamtoa. Unajua ilikuwa ni kundi kamili la mabandili. Kaka akasema tu kwenye birika, yeye anaweza kuja kumwokoa kisirisiri. Mdogo mtu Yuda akasema tuuze. Wameuza, wamepiga mgao bila Ruben hajui. Amerudi Ruben anajua yuko kwenye shimo, anaenda kuchungulia, hakuna mtu. Anaanza kulia, ole wangu baba yangu, nitamwambia nini? Anaenda kwa yule yule anasema kwani nini bro? Anasema sioni dogo kule. Anasema aisee, hata sisi wenyewe hatujui. Kwani wewe tulikuwa wote kwenye kikao wewe ulisema tugulie wapi? Kwenye birika. Sasa unauliza nini? Bana mimi usinisumbue sumbue. Kumbe jamaa wana hela. Hawakumwambia Ruben, hawajawahi kumwambia. Nisomee kwenye Biblia kama kuna mahali walimwambia. Hawakumwambia, hajui. Aliuzwa Ruben hajui. Si unajua kuna watu fulani wakikutizama hivi hawakuoni ukiinuka, wanaona faida wakipata kwako, ila hawakuoni wewe ukiinuka. Wanakuona wewe kama ni mahali watapiga hela. Wamekuweka mahali fulani ofisini, wanakuona dili la wao kukanyagia na kuinuka. Waambie hizo nazo zina mwisho wake. Mimi ndio Yusufu mwenyewe, hizo zina mwisho wake. Haleluya! Kuna mtu akikuangalia hivyo anakuona kama wewe ni vilabu. Anaweza kutaka issue ikae vizuri, muiteni kijana fulani. Yaani kuna watu wakikuangalia wanaona wao wakifaidika ndani yako, hawakuoni wewe ukiinuka. Sio mwaka huu. Huu mwaka ni wa kutimiza kusudi la Bwana. Huu mwaka aliyelima ndio atakula. Haleluya! Aliyefanyia kazi ndio atakayefaidi matunda. Pigie Bwana makofi mengi kabisa. Huyu dogo alifanya bidii kujua mbingu ziko wazi, amejua yeye ni nani, wakamuuza. Ni kama namuona anatembea amefungwa mikono, kinaenda kama katuni katawala. Lakini wakati kinaenda hakijawahi kuvunja mahusiano yake na Mungu. Wamekafunga, wanapiga viboko. Jinsi mliwahi kuwa watumwa hapa Tanzania, mnaelewa. Huku kinaimba wastahili sifa za moyo wangu, huku kinapelekwa utumwani, kikaenda kikauzwa kwa Potifa. Kilikuwa kinafanya kazi pale kiusufu, sio kinalipwa mwisho wa mwezi, kimenunuliwa jumla. Si unajua kuna watu wamekununua jumla, wamenunua akili zako jumla, wamenunua idea zako jumla, wanakuona wewe wamekununua jumla. Waambie bado hamjamaliza. Yuko mmoja aliyeninunua, Kristo Yesu, na ana mission na mimi katika jina la Yesu Kristo. Ungempigia Yesu huyu makofi, huyu aliyetuleta hapa. Ongeza makofi kwa huyu Yesu. Haleluya. Mwezi wa kwanza akalipi kamenunuliwa jumla, chenye kanakula tu masafuta safuta, ndo mshahara toka. Biblia inasema Potifa alifanikiwa nyumbani, alifanikiwa sana, alifanikiwa sana kwa sababu yuko Yusufu. Yusufu akanawiri, inawezekana alipata na kitabu, lakini sasa alipo akapendeza. Mama yule na yule watu wa majeshi, mnajua mara yuko wapi, sijui ingekuwa ni hapa akaenda Kongo, mara wapi. Mama akasema miezi miwili baba hajarudi, huyu huyu Yusufu. Yusufu halindi cheo, analinda uhusiano wake na nani? Ili kuliishi kusudi la Mungu unachukulia poa. Halindi Mkate na wanaleta madhabahuni. Bwana amenibariki, nimepata nyumba, kumbe ameiba hela ya mabomba ya hospitali. Jiwe limekuwa mkate. Haleluya! Yusufu akaingia kwenye hatari ya kutaka kubakwa kwa lazima, kwa lazima. Akakimbia. Hivi ukikuta mwanaume tena kijana anakimbia uchi, hivi mnachukulia ni Biblia tu imeandika? Mnachukulia Biblia tu imeandika? Anatoka kwa mama mkuu wa majeshi uchi, nyumba ile inalindwa, walinzi wenyewe wameona, kamata, yuko uchi, anakimbia kubakwa. Halindi kitu zaidi ya mahusiano yake na Mungu. Amepiga hesabu, nitaitwa mbakaji sawa, nitaonekanaje sawa, lakini Mungu atakuwa anajua kwamba yeye amebaki na mimi, yeye sijamharibia, yeye sijamvunjia heshima. Huyu Mungu huyu, wale wanaoishiki kusudi la Bwana, hao ni majayanti wa imani wanaotembea na Mungu wao popote, wako pamoja naye, chuo kikuu wako pamoja naye, nje ya nchi wako pamoja naye, hakuna wa kuwaondolea Mungu. Hapa kuna watu mnaniambia, mtumishi, tunakuelewa, ila sio kwa langu mimi. Nilikuwa nifukuzwe kazi, nisingefanya vile leo ningekuwa sina kazi. Ni mawazo yako tu. Nasema haleluya, nasema tena haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Hivi wewe kama unajihisi ni miongoni mwa majayanti wa imani, ndio Yusufu wa Tanzania, ndio Yusufu wa hapa Mwenge, ndio Yusufu wa familia yenu, jipigie makofi ya kujipendelea. Jipendelee, jipendelee. Wanatafutwa kina Yusufu. Yaani kwa wachungaji wanatafutwa, kwa wainjilisti wanatafutwa, kwa wahubiri wanatafutwa, kila mahali wanatafutwa hawa watu. Piga makofi kwa Bwana. Hapa anatafutwa Yusufu atimize kusudi la Bwana. Amechomoka dogo, hana nguo, kesi hana mtetezi, ni mgeni, hauna hela ya kununua mwanasheria, imeamliwa kirahisi tu. Mbakaji analia, sijabaka, kofi. Wewe unataka kusema mama mkuu wa majeshi ana kichaa? Wamekaa wafanyakazi wangapi hapa? Hatujawahi kusikia jambo la namna hii. Teke jela, ana faili mbakaji. Dogo yuko jela pamoja na makofi yale, lakini ametunza mahusiano yake na Mungu. Kwa nini? Ana bidii ya kujua alichoandikiwa. Hataki aingize mtu hapa katikati aharibu kile alichoandikiwa. Analinda uhusiano wake na huyu Mungu. Hivi nyinyi mnataka tusemeje? Hivi mnajua neno la Mungu ni tamu ati? Hivi nyinyi mnataka tuseme tu neno la Mungu alafu hamliishi? Unajua inachosha. Tupate hata watu watakao kuwa role model Dar es Salaam, wanasema tuko tayari tutembee na huyu Bwana, iwe bwai wake inyeshe, Mungu atabaki kuwa Mungu wangu. Haleluya, haleluya. Sasa wewe leo nitaishi kusudi la Mungu, kofi moja ya mume tu, wokovu na haki, wokovu na haki. Kofi moja kwa Mwayema, ndoa hii basi, baba basi. Tena hata mashauri sitaki. Haleluya. Na unajua mimi nampenda Mungu. Nilikwambia Mungu anapokutaka uishi kusudi la Mungu, wenzako wataenda jeshini, wewe utaenda kuchunga kondoo. Lakini uwe na uhakika mazoezi ya jeshini na ya kwenye kuchunga kondoo, ya jeshini yatakuwa cha mtoto, ya kwenye kondoo yatakuwa baadaye. Yaani wao wataenda chini ya Sauli, wanaambiwa crawl chini, ruka juu, lenga shabaha. Wewe utakutana na dubu na simba na hauna mtu wa kukupigia kipenga, hauna amri ya mkuu wa majeshi, unawapokonya, huna hata kitu unawapokonya. Wakati huo ndio unafanya mazoezi ya kwenda ikulu. Kwa nini njia za Mungu sio njia za serikali yako, sio njia za ukoo wako, sio njia za mchungaji wako, sio njia za kanisa lako? Hata sisi kuna mahali tunakulisha, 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 kiukweli hatukujui.
Hawanitaki. Kwaya hii hakuacha mambo ya ajabu wewe. Mbinguni wanakufahamu, kama mbinguni wanakujua, moyo wako ni safi. Wewe dundika na Yesu Dar es Salaam. Haleluya, haleluya. Yaani kuna watu wanatembelea maneno ya watu hapa, hadi afya walizonazo sio zao. Akibandikwa macho na watu wawili wamemkazia macho kama mimi mhubiri hivi, anasema unaona wanavyoniangalia watu. Sema haleluya. Piga kelele unavyoweza mwenyewe. Naongea na mashine za mbinguni hapa, naongea na watu ambao wamebeba vya mbinguni. Haleluya. Mashine iko gerezani, imebaka bila kubaka. Uko gereza gani vile mwenzetu wewe? Uko mahali fulani umefungwa kimakosa. Wamekufunga kimakosa. Umesikia wakikuita una akili wewe, wakakufungia. Unatembelea hiyo, sina akili. Fanya bidii kujua ulioandikiwa na kuyaishi. Haleluya. Dogo yupo gerezani anaimba tu. Nataka kujua uhusiano wake na Mungu haukuvunjika. Kile kile alichofanya akiwa na baba yake cha kuota na kutafsiri gerezani alikifanya hakukifanya? Pamoja na kubeba mtondo alifanya hakufanya? Pamoja na mateka, kwamba yeye na mateka ya wafungwa wazoefu wenyeji wa Misri, yeye ni mfungwa tena mgeni, alitafsiri ndoto hakutafsiri? Ningekuwa wewe, kofi moja tu maombi huna, njaa ya wiki moja tu imekuondoa kwenye vipindi, mnada wa nyumba moja tu kiroho kimeisha. Nyumba hii mtoto mmoja tu umeshindwa ada, maombi umeacha. Bwana kama mwaminifu, Bwana mimi sina. Sasa hivi karudi kayuko. Unajuaje? Pengine wenzake wameenda jeshini, yeye ndo kaenda kwa ndugu, anaandaliwa kuwa rais kwa njia hiyo hapo. Njia za Mungu hazichunguziki. Pigie Mungu makofi yanayoeleweka. Shangilie Bwana, haleluya. Iko gerezani kabakani, lakini kajamaa pamoja na skendo zote hizo kana tafsiri ndoto kama kawaida, kana mahusiano na Mungu kama kawa. Wewe kakuacha mchumba huyu, sababu tulienda naye pale beach mkaonyeshana bahari, akakwambia sisi tunafika mpaka kule baharini tunapopendana. Kakuacha unakuja hapo miguu inagonga, kaniacha kweli. Mdomo unaenda pembeni, kiroho kimeisha, ushajiita majina yote, mimbuzi, fisi, simbilisi na mkosi, balaa. Yusufu aliendelea kutafsiri ndoto kama kawaida. Kwa nini? Anajua mbinguni wanamfahamu. Naongea na watu wanaofahamika mbinguni hapa, sio wanaojulikana Uchagani, sio wanaojulikana Ukaguruni. Naongea na watu vitabu vyao viko mbinguni, sio kwa Wakaguru Idigo, hapana, viko mbinguni, sio viko Kyela kwa Wanyakyusa, hapana, viko mbinguni. Mbinguni kuna kopi inakueleza wewe ni nani. Hebu mpigie Yesu makofi. Simama jidaidai kidogo, kama kitabu chako kiko mbinguni. Hebu simama kidogo, jidaidai wewe, au wewe kitabu chako kiko Unyakyusani wewe. Pigie Yesu makofi, jidaidai kidogo wewe, jidaidai kidogo wewe, luka luka kidogo. Kitabu kiko mbinguni kule. Wenye vitabu vyetu mbinguni tunaluka luka, wenye vitabu vyetu mbinguni, hebu luka, Mungu aone. Luka wenye vitabu vyetu mbinguni, luka luka, Mungu akuone. Haleluya, haleluya. Gonga na mwenzako, mwambie wewe kitabu chako kiko wapi?
Yaani kwa sababu mtafsiri ndoto wamekuja wanaota ovyo ovyo. Mara kaota mfungwa huyu, mara kaota huyu, mara kaota mfalme, kaota rais. Ndoto haieleweki na ndoto yenyewe kasahau. Yaani kaota mwenyewe alafu kasahau. Kaota mpaka kachoka. Wanatafuta nani atatafsiri. Anatokea mfungwa mmoja aliyetafsiriwa ikatokea. Anasema kuna dogo mmoja mfungwa yule, kesi namba fulani, mfungwa namba fulani, kesi ya mkuu wa majeshi, yule anaweza kuja kutafsiri. Weka bidii kuishi ulioandikiwa, uyajue na uyaishi. Kikatoka gerezani kikiwa kafungwa, sijui kalipitia wapi kubadilisha nguo, mimi sijui, maana Biblia haisemi. Kakaenda mpaka Ikulu, kakafika Ikulu, kanatafsiri ndoto, akakujieleza mambo mengi, kametafsiri ndoto. Ingekuwa wewe maombi hapo ungepiga kwanza, tuombe Rita Seke aondoke Potifa kwanza, ananiwekea kiwingu, aondoke na mke wake wa Potifa, simuelewi, network inakata. Ingekuwa wewe. Ishi kile ulichoandikiwa. Fanya bidii kujua, kwa sababu shetani hatamani ujifahamu. Shetani anapiga vita na wewe, anataka uishi kwenye ufeki, anataka uishi kwenye maisha, na ukiishi kwenye ufeki wewe ni mtumwa. Nitoke hapo kuongezea mstari mwingine, ukisoma Isaya 43 unaona Mungu ametuita. Biblia inasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba na nimemfanya. Weka bidii ya kujua ulioandikiwa. Kumbe wewe ulioko hapa haukuumbwa kwa ajili ya uajiri wako, haukuumbwa kwa ajili ya nani, umeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Pale unapofanya kusudi la Bwana ndipo utukufu wa Mungu. Mungu anatukuzwa, Mungu anainuliwa, Mungu anatukuzwa. Kwa nini? Umeumbwa kwa utukufu wa Mungu. Jambo la tatu la kuzingatia, jenga ufahamu juu ya mwanzo wako. Mwanzo wa mtu, mwanzo wa mtu ni alama inayoonyesha alichobeba. Jenga ufahamu juu ya mwanzo wako. Jenga ufahamu juu ya mwanzo wako. Kwa lugha ya kwangu hapa ningekwambia hivi, kila mmoja aliyoko hapa ana zamani zake. Haleluya! Kila mmoja aliyoko hapa ana zamani zake. Zamani. Jenga ufahamu juu ya mwanzo wako, mwanzo wako, mwanzo wa kila kitu ambacho unacho huwa inadhihirisha mwanzo wa kuzaliwa kwako, kuajiriwa kwako, masomo yako, chochote. Angalia misingi ya mwanzo huwa unatafsiri kusudi la Mungu uliobeba, huwa unatafsiri mwanzo. Hapa nitawaonyesha mianzo ya watu kama wawili watatu hivi. Mwanzo wa kwanza nitakaoonyesha ni wa Yesu. Wa Yesu. Biblia inasema hivi kwenye Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza. Unasema Yesu alizaliwa zamani za nani? Za mfalme Herode. Ina maana Yesu Kristo alizaliwa, haijaishia hapo, zamani za mfalme Herode. Ukitaka kujua mwanzo wa Yesu na kile alichobeba, ndio yule Herode bandi. Herode huyu alikuwa ni mtawala aliyekuja kujilipa kisasi baada ya kifo cha baba yake na kaka aliyeuawa kikatili Israeli wakati wa utawala wa Warumi, na yeye anawatawala wa Israeli kama koloni la Warumi. Kulitokea njama, Akauawa baba mtu na mtoto, na huyu alikuwa auawe Herode, akakimbilia Rumi. Baadaye akakaa Rumi, akapatana na Warumi aje atawale. Alipokuja kutawala akawapumbaza Wayahudi kwa kuwajengea hekalu. Alipofika akasema mimi nawapenda sana, akawajengea hekalu, wakapumbazika. Halafu hawakujua kaja kulipa kisasi. Na wakati ule ule na yeye alikuwa anatumia mfumo wa kuua, akiona watu wapinzani anawaua. Ndio maana hakuogopa hata kuua vitoto vya miaka 2. Sasa wakati huo huo Yesu amefanya nini? Amezaliwa. Mwangalie jirani yako, mwambie ulizaliwa zamani gani mwenzangu? Ndio zile zamani mawifi hawaongei. Ndio zile zamani shuleni shule hamna. Ndio zile zamani kuna magonjwa ya kushika hivi, unashika hivi ndio uende shule. Zamani gani? Mwangalie tena, mwambie uliajiriwa zamani gani? Zile zamani mishahara inapunguzwa. Kila mmoja ana zamani zake. Na zamani ya mtu huwa inatafsiri kile alichobeba. Huwa inatafsiri yeye ni nani. Huwa inatafsiri atakuja kuwa nani. Kwa sababu kile ulichobeba ulimwengu wa roho unakiweka wazi. Shetani anapambana. Na shetani anapopambana atatumia kila mtu. Kuna watu hapa mlikuwa msizaliwe, mlikuwa muuawe, mlikuwa mtolewe, mkatupwe kwenye lami. Vikatokea vya kutokea mkazaliwa. Maana yake nyinyi sio wa kawaida. Haleluya. Maana yake nyinyi mmebeba. Sasa angalia shetani anachofanya. Anataka kutumia historia yako kukuharibia kwamba mimi mnaniona hapa, yani kijijini kwetu nilizaliwaga nikaumwaga nini? Uliumwaga nini? Nikaponea bahati, niliumwaga sio kipindupindu, niliumwaga kinini, nilikuwa nife. Haujui kwamba hayo mazingira magumu, hizo nyakati ngumu zilitafsiri anayezaliwa sio wa kawaida, zilitafsiri huyu mtu amebeba kusudi la Bwana. Na mimi nataka nikwambie, Yesu alizaliwa zamani za mauaji. Ashukuriwe Bwana, waliobeba kusudi la Bwana hawafagi. Sterling hawezi kufa mpaka picha lifike mwisho. Mwache adondokewe na gari, kesho utakuta kaponea ICU. Kwa nini Sterling hafi? Na Sterling wenzangu, jitikise kidogo. Sterling hawezi kufa kirahisi rahisi. Picha halijafika mwisho, bado makusudi ya Bwana hayajatimia, hauwezi kufa. Pigie Bwana makofi, haleluya. Acha kujiweka kwenye kufa kufa. Kuna watu hapa wameshajiua. Ni maiti zinazotembea. Anatembea research za madaktari, sio Mungu. Research sio Mungu. Sikia, kwa research hii wamesema huu ugonjwa unauaga polepole. Kwa hiyo na sasa wamesema wamefikia asilimia ngapi? Wamesema, tikisa jirani yako mwambie Sterling hafi mpaka picha lifike mwisho. Pigia Yesu makofi, haleluya. Wanaozaliwa na kusudi la Bwana watauawa wengine wakati wao wamesepa wako Misri. Kwa nini Mungu huandaa waota ndoto wengi wengi hivi? Hata kina Yusufu wataota uwe salama. Wale wale waliosema na kukimbia wewe sio mimba yangu, ndio hao wataota tena, mkimbize Misri huyu. Hamna kukimbia peke yako, mpeleke Misri. Pigia Yesu makofi mazuri wewe. Piga makofi Bwana Mungu wa mbinguni atukuzwe, haleluya. Mtu mwingine anayemfahamu, na kuonyesha tu watu ambao zamani zao zilikuwa tafu. Mtu mwingine anayemfahamu ni Yakobo. Si mnamjua Yakobo? Alizaliwa zamani za nani? Za Esau. Anapigia tumboni. Si mnamjua mzee wa nguvu? Esau anatandikia tumboni. Biblia inasema, ukisoma kitabu cha Mwanzo inaeleza kabisa kwamba Yusufu, Yakobo yule mama yao aliposhika mimba baada ya kuombewa na mume wake. Jamani, kuna wanaume kaombea mke wake mpaka akashika mimba. Biblia inasema alimuombea. Baada ya maombi akashika mimba, na baada ya kushika mimba Siku moja amekaa hivi, anasikia ngumi. Anasikia ngumi. Kashika ngumi. Ngumi. Anauliza hizi ngumi ni za nini tena? Akajitenga na mume wake. Kajitenga na mume. Na Isaka akasema kama kuzaa ndio huku maisha ya fani, manake alikubali afe. Mungu akaingilia kati akasema, wewe sio mimba, mimba hazipiganani. Huko tumboni kuna mataifa haya, na kuna taifa dogo linaitwa Esau limeanza fujo huko. Lakini hata hivyo huko mbinguni tulikuwa tunaangalia huo mpambano. Bahati nzuri, ashukuriwe Bwana, Yakobo kainuka kidedea. Huyu sasa ndio Mungu huyu ninayemjua mimi. Yaani anampigania mtu mpaka tumboni. Wakati nyinyi huko kwenye shule zenu mnasema huko tumboni kuna mijusi, si vijusi. Kumbe kuna watu wanaweza akatandikana ngumi na mbingu zikatangaza mmoja kashinda. Kumbe kuna watu mlishindaga tumboni hapa. Kuna watu mmezaliwa mlishapigana, mmetandikana na mapepo na majini, mkachomoka washindi. Haleluya! Na ukiuliza mama yako anakwambia ile mimba ingeniua, nilikuwa nifie leba. Ambia hamuna shida, mimi ni taifa. Ulikuwa unazaa taifa, ulikuwa unazaa mashine ije imtukuze Jehova. Haleluya! Zamani za mtu. Kuna watu mna zamani zenu hapa. Unaiona ile zamani yako kijijini pale. Jipigie makofi. Kama ningekuwa anatuambia zamani zake hapa, mtu kaingia town kwa mbio huku, lakini kumbe Mungu anamwambia njoo hapa utengeneze tatu kavu. So mpigie Yesu makofi wewe. Wakazipiga, Yakobo akashinda. Na kuna watu wengi huwa hawaelewi ulimwengu wa roho sio ndugu. Ndugu ni haya makava ya juu haya. Kwa sababu mimi nikiitwa Yona mimi peke yangu, tukiitwa Chisongela tuko wengi. Kwa Chisongela ni huku nje. Huku ulimwengu wa roho sio ndugu sisi. Kwa asije kakao akasema tunamjua sana huyu. Nasema unanijua wapi mimi? Huku nje. Mimi ni Chisongela. Ndani huku najulikana mbinguni. Haleluya! Maana kuna watu wanakuambia tunamjua sana huyu, akili zake huyu 2.5. Haeleweki, kichawi. Huyu ni Yakobo, alipiga akashinda. Zikaja zikatangazwa duniani, akasema huku duniani kule nilipigaga sijaenda shule, huku nimemaliza chuo, nitakupiga kwa chakula cha dengu. Akamtandika na dengu. Mpigie makofi. Msije mkafikiria pale ndo anashinda, alishatandikaga mtu tumboni, halafu akaja pia akamtandika na msosi. Hajakaa sawa, akasepa, akakutana na malaika wakashindana, akashinda. Hebu unafikiri ni mchezo mchezo? Akaja kuweka miguu yake miwili kwenye kusudi la Bwana. Akaitwa Israeli, baba wa makabila 12. Usifikirie rahisi rahisi. Wewe leo unaomba tu Mungu wa Israeli. Mungu, unamkumbuka Yakobo? Alipigana tumboni ngumi. Wewe unataka mteremko. Mtu mwingine anayemfahamu, nimalizie na huyu. Wako wengi sana. Tukianza tutawamaliza. Wako wengi sana. Ngoja nimtaje huyu mataifa mmoja. Anapatikana kwenye kitabu cha Nabii Isaya 45. Huyu mataifa mmoja huyu. Biblia inamtaja kama Masihi. Ngoja nikwambie habari zake. Utaona zamani ya mtu inatafsiri kile alichobeba. Nikusomee mstari wa kwanza tu, 45 mstari wa kwanza. Anasema haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi Masihi wake, ambaye nimemshika kwa mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango yaliyofungwa, hata malango hayatafungwa.
Bwana asifiwe. Wewe kasome na kuendelea, mimi nakueleza. Zamani za huyu dogo anaitwa Koreshi. Koreshi huyu hakuwa Mwisraeli huyu, na alizaliwa wakati Israeli iko chini ya mataifa mengine, na wakati huo Wajemi ilikuwa ndio super power, lakini wakati huo kulikuwa na kikabila kidogo cha Wamedi. Kwa huyu Koreshi ni mataifa, yeye ni Mwajemi, anazaliwa na binti ya mfalme, binti ya mfalme wa Wajemi. Na zamani hizo ilikuwa ukizaliwa kwa mfalme, hata kama umezaliwa kwa binti wa kike ukawa mwanaume, unakuwa kwenye foleni ya kupata ufalme. Baba yake alikuwa ni mtawala wa kikabila kidogo cha Wamedi. Kuna Mgiriki mmoja ameeleza vizuri habari za huyu katika kitabu chake. Na huyu dogo Koreshi huyu, Mungu anamuita ni Masihi. Wakati babu yake mtawala wa Uajemi, wakati binti yake ni mjamzito, yeye kwenye ndoto alionyeshwa kwamba kuna mtoto atakayezaliwa na binti yake atakuwa tatizo kwako, atakuwa tatizo kwako. Kwa hiyo kalipozaliwa Kakoreshi akaitwa mkuu wa majeshi, akaambiwa nenda kamuue Koreshi. Mkuu wa majeshi anatumwa akaue katoto, alafu mkuu wa majeshi anaenda kuua. Yule mkuu wa majeshi wakati anaenda kwenye kile kitabu cha Mgiriki anaeleza kwamba aliwaza, kwa sababu alijua ukimwaga damu ya mfalme ni tatizo. Kwa hiyo akasema mimi sitamwaga damu ya mfalme. Wakati anawaza, anapita kwenda waliko, akakutana na msiba wa mtoto wa mfugaji. Katoto kamezaliwa kamekufa. Alichofanya, alibadilisha msiba. Alichukua kama marehemu akampelekea binti ya mfalme, akamwambia baba yako anataka niue hiki kitoto na ni oda. Sasa mimi nakushauri, kaa na haka kama marehemu, mimi na wewe tukae na sisi, mtoto huyu tumpeleke kwa yule mchungaji. Wewe utakuwa unamlisha, unamnyonyesha, unamhudumia kisirisiri. Unawaona wanaoingia kwa makusudi ya Bwana hawafi. Kakaenda kakakaa Koreshi kwa mchungaji. Kalipokuwa kanakuwa matege, kinaonekana kama katoto ka mfalme. Wakawa na kaita, wewe ni mtoto wa mfalme. Kalipofikisha miaka 10 hauwezi kukaficha tena. Habari ikamfikia mfalme kwamba yule mbabe uliyeotaga yule hajafa, yupo. Yupo. Mfalme akamwalika nyumbani kwa lengo kwamba aje amuone, lakini pia hana mpango wa kumuua wakati huo, ila anataka kumwadhibu mkuu wake wa majeshi. Akaitisha kalamu nyumbani, akamwita na mkuu wa majeshi, akatuma watu wengine wakamuua mtoto wa kwanza mkuu wa majeshi, wakamkatakata, wakampika. Alafu alipokuja mezani anakuwa na kichwa cha mwanae na nyama imeiva hapo. Anauliza, sikukutuma ukamuue huyu Koreshi nyang'au hapa? Ilikuwaje umekataa kumuua? Hii ndio zawadi yako, nimeua mwanao wa kwanza kwa kunisaliti mfalme. Siku ile ile mkuu wa majeshi aliasi na Koreshi alitoroka. Wakaanzisha movement ya kumpindua mfalme wa Uajemi kama alivyoota. Kama alivyoota. Na kwa sababu Mungu alikuwa amemuita Koreshi masihi wake, na kwa sababu mfalme wa Uajemi alikuwa anawatesa taifa teule la Mungu, alitandikwa na huyu Koreshi akaishi. Na ndio Koreshi mnajua nyinyi kwenye Biblia aliitwa mpaka Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Kwa nini? Alifungua mlango wa taifa la Bwana kurudi Israeli tena. Ungempa Yesu makofi. Kwa nini? Zamani za mtu zina tafsiri alichobeba. Ngoja nikuulize hapa. Inawezekana umezaliwa kwenye familia duni sana. Hizo ni zamani zako, na unadhani kwa sababu hiyo utaishia pabaya. Sio kweli. Inawezekana umeanza kazi katika mazingira magumu sana, na kwa sababu hiyo Kusudi la Bwana lazima litimie. Haijalishi mahali ulipoanzia, haijalishi elimu yako, haijalishi vile unavyoonekana leo, la Bwana alilolikusudia hakuna wa kulipinga. Kusudi la Bwana litatimia tu kwako na kwa uzao wako na kwa vizazi vyako. Kusudi la Bwana litatimia. Ungempigia Yesu makofi. Kusudi la Bwana ni lazima litimie, hakuna wa kupinga. Zamani za mtu mko watu mko hapa kwa sababu ya background, historical background ya maisha yenu, mnadhani nyinyi ni watu wabaya, mnadhani nyinyi ni bahati mbaya duniani. Nataka nibadilishe hiyo sentence leo. Hiyo inaashiria umebeba vitu vya ufalme wa Mungu, na shetani alikutafuta kuangamize, lakini maadamu uko hapa leo, cha Bwana lazima kitimie katika jina la Yesu. Tumia hizo nyakati ngumu za kwako. Tungeambiana tuelekezane hapa, mlizaliwaje, mliishije, ilikuwaje, tutakesha hapa, lakini tumia hiyo kama ishara umebeba vitu vya ufalme wa Mungu. Haleluya! Wengine wanatumia hivyo kuona yeye si lolote. Mimi leo ubadilishe. Haijalishi zamani zako zilikuwaje, Mungu atatimiza alichokusudia. Hilo lilikuwa jambo la nne. La nne, la tatu. Jambo la nne. Jambo la nne. Jambo la nne la kuzingatia ili kuishi na kutimiza kusudi la Bwana. Usiruhusu moyo wako kutunza uchungu. Usiruhusu moyo wako kutunza uchungu. Hata kama njia yako imejaa miiba, imejaa jasho, imejaa vurugu, usiruhusu moyo wako kutunza uchungu. Kitabu cha Mwanzo 50:20, lakini pia 45:5 mpaka 8. Mimi nitakusomea 45 50:20, tumesoma mara kadhaa hapa, lakini nikusomea 45, kitabu cha Mwanzo 45 5 mpaka 8. Biblia inasema hivi, 45:5 mpaka 8. Biblia inasema hivi: basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huko, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia mazazo katika nchi na kuokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Bwana asifiwe. Nakwambia usiruhusu uchungu ndani yako. Haijalishi njia uliyopita. Moja ya makosa watu wengi tunayofanya, mtu kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya taabu alizopitia, Mungu akimvusha, moyo wake unabaki na uchungu, na kwa sababu ya uchungu ana watu wanaowalipa kisasi. Yusufu hakuruhusu uchungu. Hapa anaongea na mabandili waliomuuza. Hapa anaongea na lile lile kundi la majambazi, ndugu zake waliomuuza, waliomtupa birikani, waliosema tuue, waliopeleka vazi lenye damu, kumbe yuko hai. Lakini hapa anawaambia ni kweli kabisa, ndugu zangu, Mungu alinipeleka mbele yenu, nyinyi mliniuza, lakini Mungu aliniweka niwe wokovu. Mungu aliniweka niwe baraka. Kuna watu wamekutesa na kupitia yale mateso Bwana amekuinua. Kuna watu walikutendea hila na kupitia hila zao Bwana amekuinua, lakini bado umewaweka moyoni, bado hutaki kuwaona, bado leo ukiwaona unasikia kizunguzungu, unasema yani roho anatoka nikiwaona, network zinakata. Acha kutunza uchungu. Ni ngumu sana kwa mtu aliyetunza uchungu.
Na ukitunza uchungu ndani yako, mnufaika wa kwanza wa ule uchungu ni wewe uliyetunza. Mara zote wanakuwaga ni antena ni ndefu hivi kuliko la Airtel, kuliko la Zantel, lakini mawimbi linalokamata kwa spidi ya 5G linakamata bad news. Ukimgusa kwenye biashara anatema bad news, habari mbaya. Ukimgusa kwenye marriage ana habari mbaya. Ukimgusa kwenye chochote yeye ni habari mbaya tu. Kwa nini? Ametunza uchungu ndani yake, ametunza mambo mabaya ndani yake, ametunza uchungu ndani yake. Usitunze uchungu. Jambo la tano na la mwisho, jambo la tano na la mwisho, na twende tuombe. Jambo la tano na la mwisho, fahamu Mungu ndiye peke yake aliyekubebesha hilo kusudi. Fahamu Mungu ndiye peke yake aliyekubebesha hilo kusudi. Usiwategemee wanadamu, usitegemee mazingira yanayoonekana. Tegemea ufalme wa Mungu, tegemea neno la Mungu. Wako wanadamu watakao kusaidia walioletwa na Mungu, lakini usiwatizame wanadamu, mtizame Mungu, mtegemee Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unafahamu Mungu ndiye aliyekubebesha hicho ulichobeba. Sasa nikusomea hapo Injili ya Luka, alafu twende tukaomba. Kuna mambo kadhaa tutaomba. Luka 15, hapo nitasoma mistari mingi kidogo. Mungu ndiye aliyekubebesha hicho ulichobeba. Kusudi lililo ndani yako umebebeshwa na Mungu. 15 mstari wa 11 ninasoma. Biblia inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi hiyo, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Ikawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa nakufa na njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake akamwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, lakini nifanye mmoja wa watumishi wa watumwa wako. Lakini baba akawaambia watumwa wake, nileteeni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteeni na ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye amepatikana.
Wakaanza kushangilia. Bwana asifiwe. Fahamu kwa hicho ulichobeba Mungu ndo amekubebesha. Hapa habari ninayokusomea hapa unaweza usione kinachokwambia, lakini nisikilize. Shida yangu mimi hapa sio kitu gani kimetokea hapa. Shida yangu ni baba, na namuona Mungu kama baba yangu pia. Haleluya. Wangapi wanakubali Mungu ni baba yao? Nipigie makofi kama Mungu ni baba yako. Hivi kupewa na baba kinachokuangukia kuna shida? Maana lile kusudi la Mungu ni kile kinachokuangukia, si ndio? Kile ambacho ndio umeumbwa na Mungu anaona umekistahili. Kupewa na baba kinachokuangukia kuna shida? Hakuna shida. Na tuna mfano mzuri wa huyu baba wa huku duniani. Aliombwa na mtoto mdogo apewe sehemu yule mtoto inayomwangukia. Baba hakubisha, ni jambo la kawaida kabisa, alimpa. Lile kusudi lililo ndani yako ndiyo kile kitu ambacho Mungu alipokuumba akaona hicho kinakuangukia, na hicho ndicho kilichokuweka duniani, hicho ndicho kinachokukutanisha na hao watu ulionao leo, hicho ndio kimekupeleka kwenye ofisi mahali ulipo. Hicho kinachokuangukia ndio kimekupa heshima. Hakikutoka kwa mtu, kimetoka mbinguni. Kama hutaki kujipigia we makofi, kipigie hicho kilichokuangukia. Na wakati mwingine hicho kinawatoa watu roho, wanafikiri wewe ulikiandikia barua ya maombi. Mwambie jirani yako, kimeniangukia. Haleluya! Hizo ni baraka, ni kipawa, ni neema, ni kusudi ambalo Mungu amekubebesha wewe, amekupa kama baba, ameona inakuangukia wewe. Shida yangu hapa sio kile lile kusudi la Mungu, sio kile kinachokuangukia. Shida yangu ni matumizi. Haleluya! Shida yangu ni nini? Ni matumizi. Na nataka tukaombe kwa sababu hiyo pia. Leo tunapoomba uwe mwaka wa kutimiza kusudi la Mungu. Chunga sana Mungu anaporuhusu zile baraka, ule utimilifu ya mambo ya kujie, chunga sana matumizi. Huyu alipewa kinachomwangukia na baba yake. Angalia mambo aliyoyafanya. Jambo la kwanza alifanya nini? Alikusanya. Kakusanya vyote. Kama mashamba akauza. Kuna vitu vingine Mungu amekupa havikusanyiki, vinatakiwa vikae kwenye uasili wake, yeye amekusanya. Kosa la pili alilolifanya, akasafiri nchi ya mbali, yani kaondoka kwa baba yake. Kwa nini? Kapata kinachomwangukia, kapata ile sehemu ya lile kusudi la Mungu ambalo tuko hapa kwenye maombi leo. Watu mtainuliwa hapa, msiosafiri mtasafiri, wasioolewa wataolewa. Bwana atadhihirisha yale aliyoyakusudia kwenu, isije ikawa sababu ya kumwacha. Huyu kijana aliondoka kwa baba yake baada ya kubarikiwa, baada ya kupewa sehemu inayomwangukia, baada ya kupewa ile sehemu na baba, aliondoka akaenda mbali kabisa, simu haipatikani, hawaonani tena na baba. Kama vile ulikuwa unaomba Mungu nibariki, niinue, nipate ndoa, nipate mtoto, nipate magari. Ghafla Mungu amekubariki, tatu kavu huji, Jumatano maombi huji, morning glory huji, evening glory huji. Kwa nini? Umepata kinachokuangukia. I'm so busy, nina nafasi ya kuangalia Simba na Yanga tu, lakini huku kanisani niko busy. Chunga sana Mungu anapokubariki, Mungu anapokuinua, Mungu anapokupa hiyo nafasi ya kulitimiza kusudi lake uliloandikiwa, Mungu anapokuinua ujue hicho amekubebesha yeye mwenyewe, na kusudi moja, ubaki kumheshimu, ubaki kumtumikia, ubaki kumpa sifa na utukufu. Huyu aliondoka kwa baba yake. Kosa la pili, la tatu alilolifanya, alitapanya, alifanya matumizi mabaya ya baraka za Mungu.